Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema kuhamia kwenye eneo hilo wameweza kujifunza shughuli za kilimo tofauti na walivyozoea kufuga. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kuwa ni mwaka mmoja tangu kuhamia Msomera na kuanza kulima, ambapo sasa hali ya hewa ya mvua zinanyesha na wanatarajia kuvuna mahindi na maharage.
Huku mashamba tumepewa na hatimiliki na tukapewa hatimiliki ya nyumba. Kwa hiyo uwanja wa nyumba ina hatimiliki yake na shamba lina hatimiliki. Yaani huku unalima ni juhudi yako mwenyewe, ni wewe unavyotaka. Mashamba haya hapo, hata tungefika tukaona hata la kwangu. Kwa hiyo huku tunalima na sio kwamba ni historia, tunalima. Hata saizi tungefika pale nyumbani ungechoma tu mahindi za kuchoma.
Ya kwamba sasa mvua imenyesha na mpaka sasa hivi unavyoona huu ni mwezi wa saba kwenye tarehe 23, lakini mvua inanyesha, unaona kuna manyunyu. Kwa hiyo kuna neema kubwa sana na watu wameshavuna maharage na wanasubiri kuvuna pia na mahindi.
Naibu Kamishna Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro Elbariki Bajuta ameeleza kuwa sababu ya serikali kuwapeleka wananchi hao Msomera kutoka huko ni baada ya kubaini eneo hilo shughuli za ufugaji na kilimo zinawezekana.
Huku ndani ya hifadhi huwezi kuwa huru kufanya, huwezi kufanya kilimo, huwezi kufanya biashara ambayo unasema hapa nitajizalishia. Lile eneo la tulio ni eneo very productive kwa kilimo, na hata mwaka huu kuna baadhi ya watu kule Msomera walilima na walipata mazao. Kwa hiyo maeneo ya kilimo yapo, ni mazuri sana kwa ajili ya kilimo, na kuna maeneo makubwa ya ufugaji, na ndio maana kipindi cha masika mifugo mingi kutoka maeneo ya wilaya ya kifugaji wengi wanahamia pale. Kama eneo lilikuwa haifai kwa ajili ya ufugaji wasingehamia, wafugaji wengi wasingehamishia mifugo pale.
Kijana Moi Moleli amesema licha ya fursa za kilimo, lakini pia wananufaika na biashara mbalimbali ikiwemo shughuli ya kuendesha pikipiki za abiria.
Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuleta mahali pazuri. Tunawashauri wenzetu ambao wapo Ngorongoro kwa kuletwa kuja huku Msomera. Kwa siku ya soko unaweza ukaingiza 30,000, 20,000. Na mimi kama bodaboda nafanya bodaboda kwenda sokoni, kwenda Msomera, kwenda Handeni, na pia hali sio mbaya.
Wananchi hao kutoka Ngorongoro wamefikisha mwaka mmoja katika kijiji cha Msomera tangu kuhamishiwa hapo. Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.